XO.
Wakati unasema ile kiwanda kinakuwa kimekuwa interfered.
Kimekuwa Yeah.
Kwa hiyo ina maana mtu ambaye yuko kwenye mazingira hayo ama kwenye nyonga labda kumeguswa, ina maana kama haziwezi kutoka labda au haziwezi kutoka kwa wingi, ina maana hata ikija kwenye swala la kuzalisha inakuwa ni tatizo kwake.
Swala la kuzalisha, yani swala zima kwa unazungumzia kupata mtoto.
Ndiyo.
Kupata mtoto inawezekana.
Hasa kama kiwanda kinakuwa kina production kidogo inakuwaje?
Kuna kitu kinaitwa electro ejaculation sperm pump.
Kwa hiyo kuna uwezekano kakatokea kamoja tu kana nguvu au?
Kuna uwezekano wa wewe si unataka mtoto. Kuna kitu kinaitwa electro ejaculation sperm pump. Ina maana kwamba watu wanaenda kuchukua mbegu zako mwenyewe kwa kutumia kifaa maalum, zinanyonywa, baadaye zinaenda kupandikizwa kwa mke wako. Mwisho wa siku mwanamke anazaa kama kawaida.
Hiyo Tanzania pia tunafanya, maana tulikuwa tumezoea kusikia zinafanywa tu nje ya nchi.
Kwa hapa kwetu sijaona hapa se, lakini nchi za jirani jirani zinafanyika sana.
Ah, okay.
Na
Lakini hapo hapo naomba niulize. Kwa hiyo kama uzalishaji unakuwa ni mdogo, au labda hazitoki kabisa, hiyo inakuja ni kwenye swala ambalo linasababisha kwamba unashindwa kuzalisha, si ndio? Hasa kuna yule mwingine pia ambaye ikishafikiaga kwenye swala la hivi, tunaweza tukasema pia ni nguvu za kiume pale ambapo jogoo anaposhindwa kuwika, ni nguvu za kiume.
Hizo ni nguvu za kiume. Hapo nazungumzia nguvu za kiume.
Pia kuna ambaye yuko weak sana kwenye hilo swala, ambayo ni tatizo dokta, sasa hivi limekuwa ni tatizo sugu, wanawake wengi wanalalamika.
Aha, sawa. Tena.
Kuna vinyumba nyumba vidogo huku vibenten vinatembea, kuna wababa huko wanapata shida kwa sababu hiyo.
Ngoja nikwambie tena.
Nasema uongo? We upati wagonjwa wa aina hiyo?
Ni kweli. Ni kweli. Nitakupa mifano, ngoja, nakupa mifano.
Wapo lakini.
Ni kweli inatokea. Ulivyonikazania. Haya, sawa.
Ndiyo nataka kujua.
Ngoja nikwambie kitu. Tila, kabla ya hicho kitu, kuna kitu ambacho kipo. Kabla hatujaenda mbali sana Tila, kuna kitu kinaitwa, hiyo nimesema dry orgasm, kuna kitu kinaitwa retrograde ejaculation. Ushai kwenda kwa mfano, ushaona mtu, kuna movie ambazo kunaziangalia, labda mtu anaenda kujisaidia sehemu, anaona kabisa nimejisaidia, lakini akiangalia hivi haoni kinyesi chake.
Kitu.
Ehe, sasa kuna kitu kinaitwa retrograde ejaculation. Mwanaume anaona kabisa nimetoa mbegu na nimezisikia kabisa nimetoka, lakini ukiangalia hamna kitu.
Na anasikia hamna kitu.
Wengi unajua wanachanganyikiwa, na mwisho wa siku baada ya muda labda kashamaliza kufanya hiyo tendo la ndoa, labda anaenda kujisaidia haja ndogo, anaona anatoa vitu kama usaa usaa. Mwisho wa siku anaanza kutibiwa gono, na atibiwa gono muda mrefu sana, anaona haponi, anakata tamaa. Sasa hicho kitu kinaitwa retrograde ejaculation. Yaani unakuta kwamba kijana anajamiana na anatoa kabisa zile mbegu zake, baadaye zile mbegu zitoke zinaingia kwenye kibofu cha mkojo.
Ha.
Sasa zikishaingia kwenye kibofu cha mkojo zinatokaje? Wakati unaenda kujisaidia haja ndogo na zile mbegu zinatoka. Kwa hiyo sasa zile mbegu si unajua zina rangi nyeupe nyeupe kama ya usaa. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba nimekojoa usaa tayari, nimejisaidia haja ndogo usaa na tayari nimepata gono.
Sawa.
Anaenda kuna hivi dispensary, unatoaje? Natoa usaa usaa. Anaanza kupewa dawa za gonolea, anapewa dawa za magonjwa ya zinaa.
Anapewa dawa, antibiotics magumu
Kwa hiyo hicho kitu kipo sana. Mimi nahisi na vijana labda nahisi kabisa kupitia The XO, ambapo sehemu tunasema kwamba ni kiwanda cha maarifa cha afya ya mapenzi.
haswa.
Yeah, uweze kujifunza swala hili. Najua kuna madaktari wa ngazi ya ndogo kabisa wananifuatilia, najua kabisa watakufunza.
Aha.
Ukipata mtu kama wewe, jaribu kuchukua historia yake vizuri, inakuwaje?
Hata vijana wenyewe.
Inakuwaje? Mimi nahisi kabisa kwamba natoa zile mbegu lakini sizioni, lakini nikienda kujisaidia haja ndogo naona natoka usaha. Jua kabisa huyu mtu anapata retrograde ejaculation, tuweze kumsaidia. Na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha retrograde ejaculation. Sasa narudi kwenye swali lako ambao umeuliza nguvu za kiume.
Ehe. Ah, nikisema nguvu za kiume ina maana kuna ambaye jogoo anawika kidogo na kuna ambaye anasuasua, yaani jogoo anakuwa kama anataka kuwika wiki.
Unajua Tila, sasa hivi kuna dhana tofauti. Unajua binadamu sisi tunatofautiana.
Wewe unafanya gym, mimi nilikuwa nafanya gym.
Mm. Mm.
Let's say mimi nilikuwa nafanya shoulder hata kwa kilo 80. Kuna mwingine hawezi kufanya shoulder kwa kilo 80, anafanya kwa kilo 50.
Mm. Mm.
Ni nguvu zinatofautiana. Sasa wanaume huwa wanataka kucompare kwamba nguvu nilizo nazo mimi ziwe sawa na za huyu mwingine. Hapana, tunatofautiana. Kwa hiyo akiona kwamba tunapigana story, mimi naenda mara 8 bwana, mimi mbona naenda mara 2 tu.
Au unaenda mara moja.
Tayari anajiona, mimi naumwa. Hapana, binadamu tunatofautiana, kuna variation mbalimbali. Na sasa hivi Tira, wiki zilizopita tu mbili, kuna mtu amefia gesti kutokana na kutumia dawa za nguvu za kiume.
Mm.
Yaani unataka tu, tena ni Kigamboni pale. Yaani unataka tu kuonesha umaridadi.
Kuonyesha kwamba uko fit.
Ni baba mwenye familia yake na watoto wake, ila akapata mchepuko nje, amefia gesti akiwa na mchepuko nje Kigamboni. Kwa hiyo unajua, yani swala la kufanya hivi vitu, mimi nahisi ifikie mahala tuweze kuangalia. Unajua tunapozungumzia nguvu za kiume, jaribu kujikompea na status yako na ujue kabisa kwamba binadamu tuna variation mbalimbali. Na ujaribu kuangalia kwamba unapotumia dawa ya aina yoyote, hata mimi dokta napotaka kukupa hata Panadol au aspirin, naweza nikakuuliza hata maswali 10 kabla sijakupa hiyo dawa.
Mm. Mm.
Figo zako ziko vizuri, ini lako liko vizuri, kila kitu kiko vizuri, nitakupa Panadol, ambayo hiyo Panadol watu wanaenda tu kununua dukani.
Mm.
Lakini mimi daktari nakuwa niko na umakini sana, kwa sababu najua kabisa kwamba kila dawa yoyote inayotolewa kwa mwanadamu ina madhara.
Mm. Mm.
Sasa unakuta mtu kwamba unajua tunapozungumzia nguvu za kiume kuna aspect nyingi. Ukiwa na magonjwa ya kisukari, au ndio watu wengi wa anga ambao wanapata shida ya nguvu za kiume, watu wenye shida ya moyo, magonjwa ya pressure.
Alafu kuna nimepata yani wao wenyewe kwa wenyewe, unajua watoto wa kike huwa tunapigaga stories sometimes.
Napiga story.
Kuna wakaka wengine wa gym. Kuna wakaka wengine wa gym unakuta wako fit, yani mabodi fresh nini, lakini kule jogoo anaanza kushuka wiki vile ambavyo anastahili kuwiki.
Yeah, unajua nguvu za kiume sio kwamba kuwa muscular.
No, before alikuwa yuko sawa, lakini muda unavyozidi kwenda anavyojazia muscles na nini,
Sio kwamba uume unakuwa mdogo, maana complain kubwa kwamba watu wengi wanaofanya gym uume unakuwa mdogo.
na wanakuwa weak pia.
Aha, sawa. Sasa mimi nipo katika
Mm. Yani huku strength inakuwepo, lakini kule
kwa hiyo mi nimeiona kwa watu wa Marekani hasa wanaocheza mieleka, unakuta kwamba wana licha ya mwili kukua kwa kufanya mazoezi, lakini kuna madawa ambao wanayatumia ili kusudi awe more muscular.
Mm.
Kwa hiyo zile dawa mwisho wa siku zinakuja kuathiri nguvu za kiume.
Mm.
Kwa hiyo katika aspect hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho, labda kuna dawa zingine, na hapa Tanzania kuna watu ambao wanafahamika tu kwamba licha ya kufanya gym, lakini kuna dawa ambazo wanatumia za ziada ili kusudi aongeze.
Sana sasa hivi zimekuwa kawaida sana.
Sasa ile inakuja kuathiri moja kwa moja hata nguvu za kiume.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa anakuja kuikombea kwamba kwa sababu nilikuwa nafanya gym nime nanili, lakini hajawaza kwamba kuna dawa nilikuwa natumia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hebu ngoja nirudi kwenye hii kitu cha msingi Tira.
Mm.
Tutakuja tuzungumzie kwa undani kuhusiana na swala la nguvu za kiume, ila mimi tugusie katika swala zima la matumizi ya hizi dawa, kwa sababu unajua Tira, kuna watu wanafia gesti sana ya kutumia hizi kwenda kumkomesha mwanamke
Kwa ajili ya kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume au kumuonyesha wewe uko imara zaidi.
na kumuonesha wewe uko imara zaidi. Sawa, unajua kuna watu ambao wanafanya
Kuna vinywaji tu hivi vya kawaida vi energy hivi, hata vijana pia wana.
zinatumika energy, unajua na yenyewe pia ina effect katika swala zima la kwa
Au Sadiki nasema uongo eh? Wewe mwenyewe si umekunywa cha kwangu hapa sasa hivi eh? Na wewe ndio ulikuwa unaniambia hapa sasa hivi kazi yake ni nini, si ndio? Huyu huyu huyu.
yeah. Ni kweli kabisa, hata hizi energy zinaongeza nguvu, kuna zina effect katika swala zima la nguvu za kiume, lakini kuna dawa ambazo za kuongeza nguvu watu wanatumia katika swala zima la kuongeza nguvu za kiume, lakini zina effect kubwa kwenye moyo. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba mtu ametumia ile dawa kazima ghafla.
Mm.
Sio kwamba ile dawa imeathiri, ile dawa imeenda kuleta shida moja kwa moja kwenye moyo. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba katumia zile dawa, mwisho wa siku anapoteza maisha ghafla. Anasema huyu huyu tulikuwa naye, ni kutokana na matumizi ya zile dawa pia.
Mm.
Kwa hiyo Mi nahisi kuna vyakula ambavyo vipo vya kawaida.
Mm.
Kuna vyakula kama 11 hivi ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kuongeza nguvu, natural food, kuliko kutumia hizi dawa za nguvu za kiume ambazo moja kwa moja unakuta sasa zinakuja kuleta madhara, watu wanafia gesti, watu wanapata stroke, watu wanapata nini kutokana na matumizi kama hayo.
Yaani unajua kuna saa najikuta naanza kufikiria, yaani navuta picha mazingira yenyewe, unajua ramani ile unaichora kule maeneo ni mengi, mambo ni mengi
Somo la leo ni gumu kidogo.
na linahitaji upana zaidi.
Upana zaidi. Yeah, ni ngumu.
Halafu pia mi nadhani ingekuwa vizuri pia tukaongea na vijana, kwa sababu swala la nguvu za kiume haziko kwa wenye umri mkubwa tu au labda wanaoenda gym na kutumia extra energy stuff, lakini hata vijana pia sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa, dokta,
Ni kweli kabisa. Mi siwezi nikakataa, ni kweli kabisa. Kutokana na lifestyle.
na hatuwezi kusingizia stress, tusisingizie ni stress.
Kutokana na lifestyle unakuta mtu ana unene, uzito kupitiliza, tayari ukishakuwa na obesity ni tayari mafuta yakizidi tu mwilini ni tayari ile mishipa ya fahamu inayotoa taarifa kwenye ubongo kupeleka katika viungo vyako vya uzazi vinakuwa viko blocked. Ina maana tayari hakuna taarifa sahihi inaweza kufika. Mtu kama huyu anapata swala zima shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo lifestyle yetu, magonjwa na stuffs kama
Tutaongea tena siku nyingine, tumwalike na kijana hapa, na yeye labda anaweza akatuambia uko mtaani, kwa sababu ili tuweze kujua tumsaidie mtu kwa kipi na kipi.
tutaongea tena siku nyingine. Yeah, ataongea.
Huenda wengine wanafanya bila kujua kwamba ndio inayowaletea matatizo, so tunaweza kuwa tunawasaidia na kuokoa pia ndoa zao au mahusiano yao, kwa sababu mara nyingi unakuta ndoa huyu sikaolewa juzi juzi, au vipi, familia inaendeleaje?
Kabisa. Na hili ndo darasa. Yeah.
Ah, tumeshaachana. Ole,
Nimepokea kesi juzi, kuna dada ameolewa hata mwezi hajamaliza, ameacha, anasema mwanamume wake amridhishi.
amekimbia. Unaona sasa.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivi
Kwa hiyo wakati mwingine tusilalamike labda hawajafundwa au nini, lakini kuna mengine mengi zaidi ya siri ambayo sisi hatuyajui.
ya siri.
Mimi naitwa Tira.
Mimi naitwa Dr. Sadiq Sizya.
Asante sana, tutakutana next week. Production yote unayoona tunaweza kufanya vitu vizuri kama hivi ni chini ya Amazing Grace Production. Kwa hiyo tukutane tena next week.
Wamejitahidi sana.
Amazing Grace Production. Nilitaka kusema ukitaka namba zao hizi hapa kwenye screen.